Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Wadau wa uhamasishaji wa wanawake kushiriki nafasi mbalimbali za uongozi wamesema wamebaini baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwarejesha nyuma katika kuwania nafasi hizo, ikiwemo kukosekana kwa vielelezo vitakavyowezesha kuingia majimboni kusaka nafasi hizo. Wadau hao wametoa kauli hiyo wakati wakiwasilisha taarifa walizozipata katika shehia walizopita baada ya kusikiliza changamoto ambazo zinawafanya akina mama kuwa nyuma katika kuwania nafasi za uongozi. Wamesema wamekuwa wakiwafahamisha namna ya kutatua shida ndogo ndogo pamoja na kukaa na mamlaka husika katika kuondosha changamoto zinazorejesha nyuma juhudi za wadau hao.
Kwa tunawaelekeza kwa hii mnaweza mkaitatua hii, nazichukua. Kwa mfano sasa hivi tushakuwa wazoefu kama changamoto ya vyeti vya kuzaliwa pamoja na changamoto za vyeti feki, na kwa tunawaelekeza tu wananchi, bora mngefanya hili na hili.
Kuanzia wazee mpaka wale watoto wenyewe hawajui umuhimu wa elimu ni kitu gani, na inapelekea mpaka wazee kuwafananisha watoto wao na wale waliokoseka.
Aidha, wamesema wamekuwa wakipita shehia tofauti katika kisiwa cha Pemba kutoa elimu kwa akina mama kushiriki masuala ya uongozi.
Tulitoa chansi kwa jamii kuzungumzia changamoto mbalimbali zilizomo katika jamii ambazo zinawaathiri wao kushiriki, hususan wanawake katika kushiriki masuala hayo ya demokrasia pamoja na uongozi. Na hapo ndio unawakuta wananchi moja kwa moja wanaanza kutoa hayo maoni yao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa asasi ya kiraia Kuhawa Hafiz Abdi Saidi amewataka akina mama na vijana kutorudi nyuma kwa changamoto zinazojitokeza katika kugombania nafasi za uongozi.
Ni fursa kila mtu ashiriki kuona anafikia katika malengo kwa jamii zetu. Shida bado hajamalizika na tuna mwaka mmoja mzima hapo mbele hapo. Kama tutafika sema bado tumemalizika tukasizi, maana yake yale mambo tunafikia mwaka mzima yote hapa tumepotea.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Ahmad.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.